Watahiniwa wawili kutoka Imenti Kaskazini, kaunti ya Meru wataufanya mtihani wao wa kitaifa wa kidato cha nne wakiwa hospitalini kutokana na ujauzito. Wanafunzi hao walianza kuumwa ghafla muda mfupi tu kabla ya kuanza mtihani huo. Taarifa zinasema kuwa jumla ya wanafunzi 29 wa kidato cha nne katika eneo hilo wamepachikwa mimba. Kwa mujibu wa naibu kamishna Obelo Jwang, watahiniwa 26 wanatarajiwa kujifungua kipindi hiki cha mtihani.
We had 21 girls who are pregnant. Two of them are already in the hospital with labor pains, and they are taking exams from the hospital. So at the moment, I cannot tell you how many have missed, because we just know from each exam, each paper, how many are missing and for what reasons. Like last Friday, we were in Meru School, and two of them were missing. One of them, the reason was that he has run mad, is unable to do the exams. He has mental problem. But the other one just left. He did not come back when people resumed from the corona holiday. So he could not be traced. The parents could also not be traced because he was not an indigenous member of this community.
Na mtazamaji, baada ya hiyo taarifa, kwa sasa naomba nipate mapumziko tu mafupi. Muda si mrefu nitakuwa na